Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Maadhimisho hayo ambayo kitaifa yamefanyika katika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar. Rais Samia amesema serikali zimeridhia na zinatekeleza mikataba hiyo ambayo inalenga kuhakikisha usawa wa kijinsia.
Sote tunatambua kuwa msingi wa taifa lolote lile ni familia, na msingi mkuu wa familia ni mama au mwanamke. Hivyo maadhimisho haya yanatupa fursa, kama nilivyosema, kutathmini utekelezaji wa maazimio, mikataba na makubaliano ya kikanda, kimataifa na yale tuliyojitungia hapa nyumbani, ni kwa kiasi gani tumetekeleza na mafanikio gani tumeweza kupata. Lengo kuu ni kumkomboa mwanamke, ambalo likifikiwa kutakuwa tumezikomboa familia, jamii na taifa kwa ujumla. Ndio sababu serikali zetu mbili zimeridhia na zinatekeleza mikataba na maazimio ya kikanda, kimataifa na yale tuliyoyaunda hapa, ambayo yanalenga kuhakikisha usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake unafikiwa ifikapo mwaka 2030 kimataifa na 2063 katika bara la Afrika. Mikataba na maazimio hayo ni mengi, kwa muda naomba nisiyataje. Lakini waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, uridhiaji na utekelezaji wa mikataba ya maazimio hayo ni ushahidi tosha kuwa taifa letu linaunga mkono jitihada za kimataifa za kukuza usawa wa kijinsia. Ndio sababu serikali zenu zimeendelea kuchukua hatua za kutekeleza mikakati mbalimbali ya kitaifa inayolenga kufikia kizazi chenye usawa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu, hotuba nyingi zimesemwa hapa, mambo kadhaa ya maendeleo yamesemwa, hatua zetu kwenye usawa wa kijinsia kwenye kufanya maamuzi yamesemwa. Leo mimi nataka kujielekeza kwenye hali tulionayo sasa hivi na mwelekeo wa baadaye. Ndugu zangu wote mnajua kwamba kwa kipindi cha miaka miwili sasa ulimwengu umekumbwa na janga la maradhi ya uviko 19 au COVID-19. Na janga lile limeleta mambo mengi, limerudisha mambo mengi nyuma ambayo tayari ulimwengu waliisha yafikia, lakini kutokana na janga hilo tumerudi nyuma. Kiuchumi dunia nzima imerudi nyuma, na nchi zetu hizi za uwezo wa chini zimerudi nyuma zaidi. Kwa upande wetu tushukuru maamuzi tuliyoyachukua ya kutokufungiana wakati wa wimbi la kwanza na la pili na la tatu la COVID, wimbi ambalo limeturudisha nyuma kiuchumi, lakini hatukurudi kiasi kikubwa kama majirani zetu. Lakini ukichukulia kwa ujumla duniani, dunia imerudi nyuma kiuchumi kiasi kikubwa. Lakini wimbi hili pia linaleta mageuzi, kutakuwa na mageuzi ya kiuchumi baada ya wimbi la COVID kumalizika. Na wimbi hili tumeanza kuona sasa hivi ishara kwamba ukizunguka duniani unakuta kwamba mazao ambayo Tanzania tulikuwa tunalima na tunasema mazao ya chakula, si mazao ya biashara, sasa ndiyo mazao ya biashara. Ukizunguka duniani unakuta mchele, mboga mboga na mambo mengine, nyama na mambo mengine vinavyozalishwa Tanzania sasa vinatakiwa au vinaliwa katika maeneo mengine ya ulimwengu. Na kwa maana hiyo kuna soko kubwa sana la mambo hayo, bidhaa hizo, bidhaa za chakula, mboga mboga, vitoweo na mambo kama hayo. Na yasema haya kuonesha fursa iliyotolewa na kuwepo kwa janga la uviko 19 na kazi yetu inayotukabili mbele wanawake. Fursa hiyo itatufaidisha sana wanawake kama kweli tukisimama na tukisema kwamba wanawake na maendeleo, tufanye kazi, tusonge mbele. Kuna fursa kubwa sana. Lakini eneo la pili la mabadiliko haya ambalo kiasi kidogo limechagizwa pia na uwepo wa vita hii ya Ukraine na Russia Ni eneo la kupanda kwa bei za mafuta. Mafuta yanapanda bei mno, na jinsi mafuta yanavyopanda bei, Tanzania hatutonusurika. Bidhaa zote zitapanda bei, nauli zitapanda bei, kila kitu kitapanda, thamani ya kila kitu itapanda kwa sababu mafuta yanapanda bei. Tumeanza kusikia minong'ono huko, maisha yanakuwa magumu, sijui kila kitu kinapanda bei, ni hao viongozi wetu tulio nao hawana baraka, hawana nini. Si baraka ya kiongozi, ni hali ya ulimwengu inavyokwenda. Mafuta yanapanda bei duniani na bidhaa zote zitapanda bei. Lakini eneo jengine ni eneo la mahusiano na utu katika kuendesha dunia yetu hii. Mwongozo wa kimataifa unasema kwamba katika safari yetu ya maendeleo asiachwe mtu nyuma. Mwenye nguvu amshike mkono aso nguvu, twende mbele. Lakini janga hili la Uviko 19, hata wale wenye nguvu, nguvu zao zimepungua. Kwa hiyo ile kushikana mikono nayo itapungua, na tumeanza kuona hayo. Tayari mataifa makubwa yanaanza kuachia mikono na kuja na mtindo mwingine wa misaada. Lakini mwingine anasema hakuna msaada, tufanye biashara, wewe upate na mimi nipate. Kwa hiyo yale mambo ya kaka ngaie, mjomba nigaie, nani nigaie, hayapo ndugu zangu. Inabidi tufunge mikanda, tushikane sisi wenyewe, tuone maeneo gani yanatupa faida, tusimame tuyafanyie kazi ili tuweze kujenga chumi zetu. Katika kupungua nguvu kwa uchumi ndani ya dunia, utekelezaji wa maendeleo endelevu yale 17 na wenyewe unakwenda kulegalega. Tuliambiwa lengo letu ikifika mwaka 2030 mambo mengi yawe tumeafikia, lakini kidunia hatutayafikia. Mambo mengi yanakwenda kulegalega. Kwa hiyo yale maeneo ambayo tulikuwa tunatiwa nguvu na wenzetu katika kutekeleza malengo haya 17, ile nguvu inakwenda kupungua. Kwa hiyo hapo napo tunatakiwa kusimama wenyewe. Kwa ndugu zangu, nayasema yote haya ili mjue hali tulionayo sasa na mategemeo ya maisha hapo baadaye, na wajibu na kazi kubwa tulionao jamii ya Kitanzania, hasa wanawake, katika kufanya kazi na kuhakikisha mataifa yetu au taifa letu haliporomoki. Ndugu zangu, pamoja na changamoto hizo zilizoletwa na maradhi haya, lakini nataka niwaambie kwamba kazi mbele yetu ni kukabiliana na mabadiliko yanayokuja, lakini kuna hatua kadhaa ambazo tayari serikali zenu tumeanza kuchukua. Serikali zenu tumeanza, kama ilivyosemwa hapa, kujipanga katika mipango ya miaka 5 inayokuja. Tumeanza kujipanga kiuchumi na mikakati kadhaa ambayo inakwenda kusaidia jamii ya Watanzania, wanawake na wanaume, kuwasogeza mbele kiuchumi. Lakini hususan kwa wanawake, Dr. Hussein amesema hapa kwamba yeye anajipanga kuhakikisha kwamba anakwenda kutoa msaada wote kiuchumi, kijamii na kuongeza wanawake katika nafasi za kufanya maamuzi.
Kwa upande wake, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea kupiga vita vitendo vya udhalilishaji sambamba na kuondolea baadhi ya changamoto zinazowakabili wanawake visiwani Zanzibar.
Niseme kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nimesimama kutoa ahadi kwa wanawake wote wa Zanzibar katika siku hii ya wanawake duniani kwamba serikali yangu itafanya yote yanayowezekana katika kuwasaidia wanawake katika nyanja mbalimbali. Tutawasaidia wanawake katika nyanja ya uchumi kama ambavyo tumeshaanza kufanya.
Lakini tutawasaidia wanawake katika uongozi katika nyanja zote mbili, uongozi wa kisiasa na uongozi katika utendaji. Tutaongeza idadi ya viongozi wa kisiasa ndani ya serikali na tutaongeza idadi ya watendaji katika serikali. Lakini vile vile tunatoa ahadi ya kuendelea kupiga vita udhalilishaji hapa Zanzibar. Hili ni tatizo kubwa ambalo tunapambana nalo na sina shaka kwamba tukishirikiana tutashinda. Lakini vile vile tutaweka mkazo mkubwa katika kuwaondolea adha mbalimbali wanawake, hususan
Wanawake wa vijijini kwenye eneo la huduma za jamii. Na hapa nazungumzia huduma za afya, hususan huduma ya afya ya mama na mtoto na kupunguza vifo vinavyotokana na ujauzito. Lakini vile vile nazungumzia huduma za maji, hususan vijijini ambapo wanawake wanatumia muda mrefu, wanakwenda masafa marefu kutafuta maji. Tuwawekee maji haya karibu na walipo ili waweze kushughulika na masuala ya uchumi. Kwa ufupi, tunataka kutoa ahadi katika siku hii ya wanawake duniani kwamba serikali yangu itakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunawasaidia wanawake katika nyanja zote. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dorothy Gwajima.
Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, tuna tatizo kubwa sana ambalo kwamba la udhalilishaji ambalo Mheshimiwa Rais amelivalia njuga na sote tumelivalia njuga. Hatukubali kabisa kuona wanawake wanadhalilishwa, watoto wanadhalilishwa. Ukiangalia kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto vimekuwa vikiripotiwa katika maeneo ya wilaya zote za Zanzibar, ambapo wilaya ya mkoa Mjini Magharibi zinaongoza kuna idadi kubwa ya vitendo hivi. Mgeni rasmi, katika mwaka 2021 matukio hayo ni 1222 yameripotiwa, na katika hayo 1068 sawa na asilimia 87.4 ni wanawake, na 154 sawa na asilimia 2.5 ni watoto wadogo. Kwa hivyo utaona kwamba wanawake wanaathirika sana na masuala haya ya udhalilishaji. Kwa hivyo sisi tumesema kidete kuona kwamba udhalilishaji Zanzibar basi.
Wanawake wa Zanzibar, wanawake wa bara ni kitu kimoja, maendeleo mbele kwa mbele, Tanzania oye! Lakini umeendelea kusimamia mikopo 4% ya wanawake isifutike sana. Umeendelea kuhangaika fedha ziongezeke ili kidogo kile wanachokipata kipatikane kikubwa zaidi, ceiling yani iwe nene zaidi. Lakini umezindua majukwaa ya uwezeshaji kiuchumi ya wanawake, yameshika kasi kuanzia ngazi ya kata, halmashauri, mikoa, na sasa tunakwenda kwenye jukwaa la taifa. Hivi karibuni tutakuomba uje ulizindue. Kwenye elimu, Mama Mndeme amesema nisirudie. Umesema na wapambania wanawake waliokatishwa shule kwa sababu ya ukatili wa mfumo dume warudi shuleni. Wakati huo huo umezindua ajenda ya kitaifa ya maendeleo ya afya pamoja na maendeleo kwa vijana balehe, ili wengine wawe wajanja wasikatiliwe. Wakimwona mwanamme wanasema lete ajenda ya maendeleo na sio ajenda nyingine. Huyu ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Siku ya wanawake duniani huadhimishwa kila ifikapo tarehe 8 ya mwezi wa 3 kila mwaka, na mwaka huu kauli mbiu ya siku ya wanawake Zanzibar inasema zingatia usawa wa kijinsia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa maisha endelevu Zanzibar.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.